Haya, serikali kwa ushirikiano na Benki ya Dunia imeanza mradi kwa lengo la kuimarisha maisha ya wakazi zaidi ya 20,000 wa mitaa ya mabanda katika kaunti ya Migori.
Kwingineko, wasimamizi wa mji wa Kisumu wametoa arifa kwa wakazi mjini humo wajiandae kwa utekelezaji wa mpangilio mpya wa mji huo unaonuiwa kukuza ustawi wake.
Bila shaka taarifa kamili ni kwenye mseto wa kaunti.
Kupitia mradi wa ustawishaji wa mitaa ya mabanda humu nchini KISIP, hatimiliki 200 zinatarajiwa kutolewa kwa wakazi wa eneo la Pandpieri na hatimiliki nyingine 500 kwa wale wanaoishi eneo la Juu Dendi. Wakazi wanatumai kuwa hatua hii itaimarisha eneo hilo katika uwekezaji.
Is to improve settlement areas, particularly informal settlement areas, in terms of infrastructure, access roads, management of wastewater, management of solid waste.
Kwingineko, wasimamizi wa mji wa Kisumu wametoa arifa kwa wakazi mjini humo wajiandae kwa utekelezaji wa mpangilio mpya wa mji huo unaonuiwa kukuza ustawi wake.
We want the roadside to be safe. Trading by the roadside is now going to be outlawed. The service lanes.
Wakati huo huo, wanachama zaidi ya 5,000 wa muungano wa uhifadhi misitu wa jamii zinazoishi nyanda za juu na chini Imenti, kaunti ya Meru, wanatoa wito kwa serikali ya kitaifa iwaruhusu warejee katika msitu huo kufanya shughuli za kilimo.
Tuliambiwa tusimame, tusikuje kupalilia hiyo miti na hatutaki kuona ikikauka. Hata tulikuwa tumepanda chakula, na wakati tuliambiwa tusiingie kwa msitu tulitii. Sasa hivi watu wanavuna, lakini sisi tuko na shida na njaa.
Wakazi hao waliamriwa na Wizara ya Mazingira kuondoka kwenye msitu huo, lakini wanasisitiza kuwa wamefikiana na huduma ya misitu nchini kuhusu kurejea kwao. Halmashauri ya kudhibiti huduma za usambazaji maji imemtaka gavana wa kaunti ya Murang'a Irungu Kang'ata kukoma kuingilia kuwawekea mipaka watoaji huduma za maji katika kaunti ya Murang'a.
Kutoka kwa barua ambao aliandikiwa na CEO wa kaunti Daktari Irungu Kang'ata, hatakiwi kupeana maji huku kwa sababu Muswasco ameandika barua ya malalamiko ati Mowasco ameingia kupeana maji huku na hii si area yake.
Hatimaye wakazi wa eneo la Kithimani kaunti ya Machakos wamekashifu hatua wa viongozi wa kaunti hiyo ambao wamewashtumu na kuingilia mipango ya utoaji misaada iliyopangwa na viongozi ambao si wenyeji wa kaunti hiyo.
Nimeshangaa sana kwa yeye akisikia maendeleo ya chakula inakuja, anaanza kusema hii chakula ni kidogo. Akiona ni kidogo, kuna ile chakula alikuwa amesema ataleta ya UN. Ange supplement kwa hiyo ya UN, aongezee kwa hiyo.
Ripoti ya Dira Magwiji, mie ni Alvin Kaunda.